Maisha yana vitu vingi sana na vingine vinaumiza sana, lakini leo natamani tuzungumzie hiki kifuatacho. Kwenye maisha ni rahisi sana kwa Mungu kukusamehe pale unapokosea, na ni rahisi sana kwa jamii pia kukusamehe pale unapokosea, isipokuwa hapa. Wapi hapo? Wewe unapokosea ni ngumu sana kujisamehe. Kwa sababu gani? Siku zote alama na maumivu ya makosa yako hubaki ndani ya nafsi yako na katika moyo wako, na hivyo kila unapoyakumbuka na kuyaona yatakuumiza sana katika moyo wako. Unaweza usielewe, lakini hebu fikiria. Kuna mwanamke mmoja ambaye katika ujana wake alikuwa anatoa mimba sana tu, lakini leo ameolewa. Lakini kutokana na kuwa alikuwa akitoa mimba sana, ni kama adhabu ambayo Mungu anampa, sasa hawezi tena kuzaa katika ndoa yake. Anakumbuka kitu alichokifanya katika hatua za ujana wake, kuwa alitoa mimba nyingi sana, na hivyo leo hawezi kuzaa. Moyo wake umejawa na maumivu kila anapokumbuka watoto aliowaua kwa mikono yake mwenyewe, na analia sana. Na huenda kuna wakati alimuomba Mungu amsamehe na Mungu akamsamehe, na huenda alipiga magoti mbele ya wazazi wake kwa kile alichokifanya na mbele ya jamii, na jamii ikamsamehe kwa kile alichokifanya. Lakini yeye binafsi kujisamehe, kwa sababu kila siku anaona maumivu ya kile alichokifanya, daima anazidi kuumia sana. Na hivyo natamani kukumbusha jambo hili. Tunatakiwa kuwa makini sana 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 kwa kila kitu tunachokifanya, kwa maana kama sio leo basi ni kesho kitakuwa na athari kwenye maisha yetu. Endelea kuwa pamoja nami, endelea kutufuatilia.